Chache na mapero twende chache, unajua uko form ndo imebaki, na mamorio twende chache, na masiste twende chache, na mapero twende chache, unajua uko form ndo imebaki. Umekuwa kwa ngori bado umeonyesha kama Christ, umekuwa ukinionyesha the way I can get the best from, umekuwa magodo no way na kuimbia Christ kunifanya holy tena yote time, kani guide, kani show the love, kani put in box, kani hamisha kwenye drugs kwangu na kuhost na sauti kaya mboso kwako siwezi toka hata kana baki solo. Na mamorio twende chache, na masiste twende chache, na mapero twende chache, unajua uko form ndo imebaki.
Alright. Wananiita Lucky Boy, Lucky Bwize, kijana Mkamba, na kama kawa kama kawa hapa ni ndani ya YouTube. YouTube ni LuckyBoy Mkamba, na kama kawa hii tunaita My Story. Ni show ambayo inakukujia hapa ndani ya YouTube channel, na tunakuja na wageni tofauti tofauti. Kwa mfano leo tuko na msanii mmoja wa ile muziki unapenda, ile muziki ya siku hizi. Eh? Mgeni wangu.
Niaje niaje Lucky Boy, niko poa sana.
Uko vipi? Ehe.
Eh,
Ya, unaweza songea pale kwenye microphone, na kama kawa tutaanza kwa kuji-introduce.
eh, eh.
Wanakuita nani?
Mi wananijua kama Father Papi ama Papi Chulo.
Mhm. Mhm.
Na nimekuwa nikiimba ama gospel artist upcoming.
Ehe. Ehe.
Eh,
Kabisa kabisa, na kama kawa kama kahawa hapa tunawapea chance ama tunawapea nafasi wale wasanii ama wale upcoming artists waweze kujiintroduce kwenye audience yenye tuko nayo kwa sasa, waweze kuuza sera zao pale, na moja kwa moja hatutakaa sana, tutaweza ingia moja kwa moja uweze kutuelezea umeanza muziki lini?
acha tuseme mambo na muziki siku, yani napenda muziki mi mwenyewe, napenda kutengeneza beats na nini.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa producer for 2 years na I have been doing music since I was in form 1.
Mhm. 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 Mhm.
Nilijua niko na talent ya uimbaji niingia high school.
Ehe. Ehe.
And I used to do crazy stuffs nikiwa high school.
Mhm.
Juu entertainment tulikuwa napewa chance, yani tunapewa chance mtu explore talent yake.
Mhm.
So mi nilikuwa nasema niekewe beat na rap shule.
Mhm.
So nilikuwa na rock shule.
Kabisa kabisa.
Eh.
Ehe, na tukiendelea kuzungumza pale maybe unaweza tuguzia kidogo who motivated you, kwa sababu unaangalia kama wasanii kadhaa wa kadha wanasemanga mimi niliona nani anafanya muziki namna hii na pia mimi nikaona naweza fanya. Maybe kwa ufupi tena zaidi unaweza kuguzia hiyo swala.
Hapo wacha tuseme ma role model wangu in terms of music ni wengi sana. Kwanza nitaanza na Michael Jackson.
Mhm.
Michael Jackson ameregister the highest record album na ni yeye ametengeneza a lot of money through music.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then kuna Tupac.
Mhm.
After Tupac saa tunakuja Tanzania.
Mhm.
Kuna msee anaitwa Diamond.
Ehe.
Diamond Platnumz alitoka chini.
Ya Simba mwenyewe.
Simba mwenyewe penye alitoka na penye yuko saa hii, hiyo ni kitu inanimotivate sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Juu nimekuwa fan wake kutoka akiwa chini hadi sasa wakati mwenye ako juu.
Mhm.
Tena tunakuja Kenya, kuna msee ka Khaligraph.
Ehe.
Hao ni wale wasee wananimotivatingi in terms of musical.
Mhm.
Na msee ka Michael Jackson ameni able, nikiangalia the way alikuwa anafanya music, amenisaidia kuja kucome up na kitu inaitangwa musicality.
Mhm. Mhm. Ehe.
Mi nilikuwa kitambo ningerap, ningefanya all the shit, lakini sikuanga na musicality.
Ehe. Ehe.
Lakini saa Michael Jackson ukiangalia vile anafanyanga song, kuna kaa hii song yake inaitangwa Imagine Me.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia the way ameifanya, venye ameifanya crafting na kuiandika na beat yake, yani song ni kitu powerful.
Ehe.
Na ni song hadi saa hii bado ina rule kwa industry.
Kabisa. Kabisa.
Ni kitu haifade. So hizo ni vitu zenye zimenifanya nikue hadi penye niko, yani nataka kuwa musician.
Mhm. Ehe, na pale kwenye music industry ama pale kwenye YouTube hapo vile wanakuitanga nani?
Pale YouTube wananiita Father Papi Official.
Ehe.
Hapo ndo nimeweka stuff zangu hapo. Niko na comedy, pia mi ni comedian, nafanyanga comedy.
Mhm. Mhm. Kabisa. Ehe.
Also niko na songs zangu pia hapo. Na niko na tu stuff kadhaa twa media kama tu news hivi presentation.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Jaman, tutakuwa tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu na tutaendelea na kuzungumza na nyinyi pale. Jamani, na tumerudi.
Tumerudi kwa moto zaidi na Father Papi atakuwa anatuelezea safari yake ya wimbo ama ya uimbaji.
Yeah. Mm.
Na kabisa tukianza upande wa ngoma, ulikuwa umetuelezea kwamba ulianza hii mambo ya uimbaji kidogo, kitambo kidogo, na uliweza kuanza pale na Gengeton.
Mm. Mm.
Lakini kidogo kidogo ukaona heri ukimbie tu kwa Yesu.
Yeah. Kapotelea kwa Mungu.
Ehe. So tuelezee, umeimba nyimbo kama gani?
Mimi kwanza nimeimba trap nikiwa high school, nilikuwa nafanya ngoma na mabo, tulikuwanga watatu, kuna boy alikuwa anaitwa Justus na kuna Odenga na mimi sasa tulikuwa crew.
Mhm. Mhm. Ehe. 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 Mhm. Mhm.
So ikifika ni functions za shule, si ndo tuko na present, tuko na represent shule kama artist.
Ehe. Ehe.
Yeah, kukiwa na tuseme ni drama festival, nilikuwanga hapo, mi ndo nilikuwanga the best.
Mhm. Mhm.
Masorovers, mi ndo nilikuwa nachapa the best.
Mhm.
Tukaenda hivyo nikafika form 4. Form 4 hapo ndo tulianzia na hii, kukaanza kutokea Gengeton. Hapo ndo Gengeton ilianza kutokea.
Ehe.
Akina Swat wakiimba Lamba Lolo.
Ukaifeel pale.
Nikaifeel, na hii taste ya hii ngoma si mbaya.
Ehe. Inakaa inakuvutia.
Inanivutia.
Ehe.
Nikaanza kuchapa ngoma. First of all tukafanya ngoma inaitwa Tamka 40 na 42 Gang.
Mhm. Ehe.
Then nikakuja tukafanya Party Don't Stop na Githongori na tulikuwa nafanya na K-Don, Denzel na Small in Africa.
Ehe. Mhm. Ehe.
Tukakuja tena nikaitiwa na King Kala collab ingine ya tukaimba ngoma ya Corona.
Mhm. Mhm.
Sasa ni hii time ya Corona.
Mhm. Hii time ya corona sasa. Ehe.
Sasa ni hii period ya Corona tukafanya ngoma.
Ehe.
So all along hii period ya Corona hapo ndo nilikuja kuingia kwa gospel.
Ehe.
Hivi hivi majuzi juzi.
Ehe.
Cause nilikuwa naimba Gengeton, nikaona penye Gengeton inaelekea haina future, na tena it's already wenye waliimba already washa own hiyo title, so hakuna vile unaweza wanyaganya.
Ehe. Haina future. Ehe. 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 Ehe.
Na tena niliona some years to come hii music itakuwa dead na nitakufa nayo.
Ehe. Kabisa.
So nikaona acha nipotelee kwa Mungu nimfanyie kazi, although God have inspired me to do gospel music, cause wacha tuseme during the time I was doing the hip hop and the Gengeton music,
Ehe. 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 Mhm.
the way I used to had a lot of crafting, lakini siku hizi nikitaka kufanya any gospel song napata hata inihitaji niandike,
Mhm. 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 Ehe. Mistari zinakuja zenyewe.
inakuja yenyewe, inakuja yenyewe.
Ehe.
So unaona it's kind of a thing God is working on me.
Eh. Na ikusumbui na sheng, masheng mingi.
Masheng mingi na manini na mastaff mingi, unaona.
Ehe. Ehe, juu ukiangalia pale kwenye mitaa utasikia watu pale wakisema ukihitaji kuimba Gengeton unahitaji vitu kadhaa zenye si zuri. For example, utasikia wamesema ukuwe na nguo si safi, ama ukuwe na nguo zenye zinakaa ni kama zimeraruka. Hiyo utakuwa unaweza fanya Gengeton kabisa.
Usha qualify.
Eh.
Hiyo ni noma.
Hiyo ni noma. So mtazamaji, unaendelea kututazama ukiwa wapi? Na kama ungependa kuchapa kolabo na msanii, msanii ako hapa.
Niko hapa.
Opportunity iko hapa ya kuchapa kolabo na msanii wa gospel. Unaweza mtafuta pale kwenye mitandao yake ya kijamii, na pia atakuwa anatupea nambari yake ya simu yenye unaweza mfikia nayo, kwa sababu hii maisha hakuna kukaa peke yako, lazima msaidiane wawili watatu.
Yeah, tunategemeana.
Yeah, hata ukiangalia wasanii wetu wa siku hizi wanashinda kupiga makolabo, ili wainuane kabisa.
Sana. Collab ndo inainuanga mtu.
Na tukiwa hapo kwa kolabo, saa hii ungepata nafasi ya kupiga kolabo na msanii mmoja wa gospel, ungependa kupiga hiyo kolabo na nani?
Wacha tuseme ningetaka kupiga hiyo collabo na Mr. Seed, Mr.
Ehe.
Seed na Masterpiece na Willy Paul.
Mhm. Na Willy Paul.
Yeah.
Bado Willy Paul kidogo watu wanasema ametoka kidogo kwa gospel, sijui unaoneleaje hilo jambo?
Hiyo kutoka kwa gospel, wacha tuseme Willy Paul anaimba tuseme the kind of music love, tuseme love music.
Ehe. Ehe. Love music, eh?
Lakini ukiangalia hiyo love music yake kuna vile iko na udemonic ndani yake.
Eh? Ehe. Eh.
Juu haiko safi vile, juu pia anatumia content ya Gengeton.
Haiko safi vile. Ehe. Ehe.
Na atumii, haichukui ile content ya Gengeton, I blend as into a good thing, and I blend, anachukua the bad thing, anatupa the good thing yenye inaweza help.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia kama mimi kwa gospel music zangu nimetumia content ya Gengeton, but ni ile safi.
Mhm. Mhm. Ni ile safi. Ehe.
Ni ile safi.
Ehe.
Na ndo nikuje kufanya hivi, nilifanya hivi juu niliona Gengeton, wase wa Kenya wanapenda hiyo taste sana.
Hiyo taste.
Saa kitu inakosa ni ile content, yani ni ile musicality, kitu kaa yenye iko na Diamond, unaona? Kitu yenye kaa iko na akina Michael Jackson, hizo inaitangwa musicality.
Icha.
Yani huyu msee anaweza imba song leo and after nia bado watu wataisikiza, itakuwa bado kwa industry. Unaona?
Jamaa.
Saa hiyo ndo ile kitu inakosa kwa Gengeton. Ndo maana mimi nikacome up na hii content, nikachukua hiyo content ya gospel na ya Gengeton na ya hip hop na Kenyan music nikaiblend. Nikacome up na hiyo Gengeton music yenye
Na hiyo improve gengeton.
hiyo injili ya Mungu.
Inakaa tu gospel na yenyewe ni gospel, si eti inakaa kama gospel.
Na ni gospel.
Ja, na we are going for a short commercial break. We'll be right back. Muziki tunatarajia sasa kutoka kwako.
Kutoka kwangu saa hii, acha tuseme ile kitu nitakuwa nikipea mafans wangu, it's something very amazing.
Ehe. Ehe.
Yeah, ni kind of spiritual songs, ni kind of comforting songs. Yani songs zangu ziko na the fruit of the Holy Spirit, bado na gift za Holy Spirit huko ndani.
Kabisa. Ehe.
So itakuwa ni song poa sana, yani song inaweza kuheal kwa roho.
Ehe.
Then song iko na message yenye God angetaka watu wake wasikie. At the same time itakuwa content itakuwa clean.
Itakuwa clean kabisa kabisa.
So ni kitu hadi watoto watakuwa wanasikiza.
Eh, ehe.
So yani tuseme ni songs zenye zitakuwa zinasikizwa years and years and centuries. Yeah.
Ehe. Na tukiendelea kuzungumzia muziki wako pale wenye tunatarajia, huenda saa hii kuna kitu umeandika pale ama kitu umepiga pale unatarajia kuingia kwenye studio.
Yeah, very soon, very, very soon lazima nishtue watu.
Ehe, kweli? Ehe. Na unaweza tuchapia mistari kadhaa pale ili pia sisi tukitarajia muziki, tujue tunatarajia muziki na gani.
Naweza waguzishia ka chorus kiasi.
Hebu tunguzie kidogo tusikie pale.
Inaenda hivi. Wewe ni Kingpin, pokea sifa, you are the real God, yes you are the one. Wewe ni Kingpin, bazu wa mabazu, yes you are the Lord of the lords. Hiyo ndo chorus.
Eh, kabisa nasikia imeingia, eh? Umemwambia yeye ndiye bazu wa mabazu.
Yeye ndo bazenga, yeye ndo bazu.
Eh? Eh? Kabisa ile lugha ya mtaa pale umeweza kuitumia pale ndani. Eh?
Na vizuri sana.
Yeye ndiye bazu wa mabazu. Eh? Yeye ndiye kingpin pale pia.
Yeye ndio kiongozi.
Ehe. Hiyo ya siku hizi wanamuita wanawaita kiongozi. Eh?
Wanawaita kiongozi. Ni ile Kenya tuko.
Ile Kenya tuko ya nitakufinya. Eh?
Nitakufinya.
Naambia serikali ikupee kazi. Hiyo ndio ile Kenya tuko kwa siku hizi. Na tukiendelea pale kwenye muziki wako, umeweza kutuchapia chorus pale. So, muziki tunatarajia lini ama bado unaendelea na mipango pale?
Muziki, wacha tuseme for the hii month ndo nafanya audio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikimaliza audio, next month ndo nitafanya video mbili.
Mhm. Mhm. Uchape video. Ya wimbo gani na gani?
Nitafanya mbili. Kuna ya Mamorio, nitachapa video ya Mamorio, and then kuna hii ya Kingpin, nitazifanya zote pamoja.
Ehe. Ehe. Mhm.
First of all niliamua ni deal na hizi audios ndo then nimalize na videos.
Ehe.
Unajua lazima ukitaka kitu tamu lazima itakaa.
Jama, na wewe kama msanii mdogo, unajua kuna zile ma challenges wasanii hupitia sana, kwa sababu wewe ni msanii umeingia kwa hii sekta hivi majuzi, eh.
Lazima.
Kuna vile tunajua kama kawaida ukiingia kwenye studio, ukirekodi ngoma, lazima unahitaji some amount of money, eh.
Yeah.
Hizi pesa huwa unaziraise aje ili uweze kuingia pale kwenye studio?
Kitu moja, mi ni photographer.
Mhm.
So nakuanga na side hustle na ya kupigia mtu mapicha.
Mhm. Mhm.
So ile the small amount yenye napata ndo nakusanya naingia nayo studio.
Mhm. Mhm. Unaingia studio pale. Ehe.
Yeah, hiyo that's a good idea, eh. Unafanya ka side hustle pale, unapiga, si usikue kama wengine tunasikia hapa kwenye social media kila siku wanalalamika hatuna pesa, hatuna pesa, lakini hawang'ang'ani pale ama hawezi fanya ile side hustle. Ehe. Yeah, so hiyo ni mzuri sana unafanya photography, na pia unaweza waambia photography watakupata wapi, kwa sababu tunajua kuna watu kadhaa wa kadha pale wanapenda kuchukuliwa mapicha pale, wakijinice.
Saa ikifika ni photography, nikienda FB niko na page inaitangwa Paps Graphics.
Ehe. Mhm. Mhm.
Pia Instagram niko na page inaitwa Pap Graphics. Hapo ndo unapata edits zangu na picha zangu zenye nimefanya, utazipata hapo.
Mhm. Mhm.
Ukini DM huko utanipata.
Mhm. Watakupata.
IG sana sana nakuwa online full time.
Ehe. Full time, ehe. Na pia kuna nambari ya simu anaweza kupata nayo?
Pia kwa namba niko nayo, niko na namba yenye unaweza ni WhatsApp.
Mhm.
Niko pia na namba ile official unaweza nipigia ukitaka tuongee, yani kaa ni kitu huwezi text ama ni kitu hatuwezi text, kuna ile namba unaweza nipigia.
Mhm. Ja. Ja, unaweza wapea namba zenyewe.
Namba ya WhatsApp ni 0799836654.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo ya WhatsApp. Hiyo ingine ni 0 070891356.
Zama, na pia vile vile kuna watu kuwa na mabirthday parties ama zile tunaitanga bash siku hizi.
Yeah.
Suppose mtu akuhitaji kwenda kuperform kwa bash yake ama kitu kaa hiyo, tuseme marafiki wanatembeleana mahali wakule kuku, si unajua siku hizi mapati ni mingi mingi.
Ni mingi mingi sana.
Yeah, suppose watu wanakuhitaji uweze kuperform pale, unaweza patikana?
Nitapatikana na lakini kutalingana.
Ehe. Ehe. So mtu anaweza kukutafuta pale na mtakuwa mkipanga vile mambo yataweza kuwa. Ja, hiyo ni mzuri kabisa. Na maybe unalipishaje ama hiyo mnapanga na mwenye amekupigia, mnapanga vile mambo yatakuwa?
Wacha tuseme hiyo tunaongea na client, tunaelewana.
Ehe. Ehe.
Juu saa siwezi weka fixed. Juu kuna zile kuna mtu anaweza taka uende uperform masaa risali moja, ama mwingine anaweza taka uperform for 3 hours, 4 hours, kuna mwingine wa 1 hour.
Ehe. Mhm. Ehe.
So kuna mwingine wa siku mzima.
Ehe, mwingine wa siku mzima.
So it will depend with the time.
So, yeah. But we hope that it is pocket friendly ama ile malipo utaweza peana pale ni rafiki ya mfuko wako.
Yeah.
Jamani.
Si pesa mingi. Yeah.
Okay, na tutakuwa tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu na utakuwa unatuelezea mengi zaidi. Ikiwa uko na any swali ama swali lolote, unaweza DM pale, ameweza kupatia zile pages pale, na pia vile vile unaweza kutupata kwenye Facebook. Kumbuka mimi unanipata kama LuckyBoy Maingi. Tutakuwa tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Alright, tumerudi. Ni baada ya hiyo break kidogo pale tulikuwa tunakunywa maji, eh. Si pia sisi tunahitaji kukunywa maji ama namna gani?
Lazima tukae tukirefill.
Ja, hata kama kuna baridi ingine kali, unajua wanasema baridi ni kali hadi unashangaa inataka aje, lakini naweza kuambia hii baridi inataka tu kitu dogo, eh. Hii baridi inataka tu kitu dogo. Inataka watu wangapi?
Wawili.
Watu wawili.
Ehe.
Mtu wa kwanza ni wa kupika chai, eh?
Eh. Eh.
Na mtu wa pili ni wa kuendea mkate, huyo mwingine akipika chai.
Eh.
Wacha hizo fikiri uko nazo hapo. Ja, na tumerudi na ni tunaendelea kumalizia malizia show yetu ya siku ya leo. Kumbuka ni show ambayo inakukujia kupitia YouTube channel ni LuckyBoy Mkamba ama ukipenda LuckyBoy Mkamba TV. Na kabisa unaweza mwambia mtazamaji pale story yako ya mwisho kabisa ama
Mi kwanza ningesema ningetaka wasee wakuwe supportive sana kwangu.
Ehe.
Kaa ni YouTube, wani subscribe, wakuwe wana view na wana like video zangu.
Mhm.
Na mi nawa promise sita wa let down. Content yenye nitakuwa na upload hapo ni kitu itakuwa inawabamba na kitu yenye iko okay na watu wote. Yeah, na kitu ingine ningewaambia wanifollow IG, Father Papi Official, tena Paps Graphics, yeah, for photography and videography. Na bado wanifollow Twitter, bado niko Father Papi Official, Facebook Father Papi Official, kila place yote, Telegram, na nitawapea namba yangu ya WhatsApp ndo 0799 83 66 54, 0799 83 66 54. For any business unaweza ni call ama unichapie. I'm there.
Ja, kama uko na birthday party, enda uingie pale, ita jamaa wetu pale, atakuwa anakuperformia. Actually yangu inakaribia, eh. Atakuwa ana perform kwenye birthday party ya kwangu. Nitakuwa nawaalika pale, msijali ni lini. Jaman, so tungependa kukuambia asanti sana mtazamaji wa kipindi chetu cha My Story, inajulikana kama My Story, ambapo tunaita wasanii ama tunapatana na wasanii tofauti tofauti, maactors pia, tunapatana na walimu, tunapatana na wafanyikazi wa serikali, wanaweza kutuelezea ile vile maisha yao yamekuwa. Kama ni wasanii pale, wanatuelezea maisha yao ya kiusanii imekuwa namna gani, na tutakuwa tunakuletea wageni tofauti tofauti hapa ndani ya My Story. So ikiwa pia ungependa kuappear hapa ama ungependa kuingia hapa ndani ya LuckyBoy Mkamba TV, unaweza tuma request ya kwako kupitia email ambayo ni luckyboymkamba@gmail.com. Ingia pale kwenye Facebook, Twitter, Instagram na TikTok, nitafute @luckyboymaingi. Angusha DM ya kwako pale na nitakuwa naangalia mambo ya kwako na tutakuwa tunapanga unaweza ingia hapa lini, na hapo mambo yatakuwa yameenda mzuri kabisa. So asanti sana kwa kutegea, asanti sana kwa kuweza kuwatch. Usisahau kusubscribe. Kama kuna kitu ya maana kabisa ni kufinya ile subscribe button na ufinye pia vile vile notification bell, ili tukiweka ama tukiweza kuupload video ukuwe unaitazama hapa kwenye YouTube. Kumbuka kushare na wenzako, kumbuka kuambia wenzako tuko hapa ndani ya LuckyBoy Mkamba TV, ikiwa ni wasanii waweze pia kujitokeza hapa. Usisahau kumwalika msanii wetu kwa mabirthday parties zako, ataweza kukuperformia pale. Na tumesema it is a pocket friendly price, halipishi sana, eh. Instead ukimbilie Willy Paul pale, kimbilia msanii mdogo pale, atakufanyia kazi mzuri zaidi na pesa ambayo ni rafiki wa mfuko wako. Asanteni sana, tupatane for the next episode.